Mafunzo haya yanaenda kuboresha utendaji wetu wa kazi, kwa sababu lengo lake ni kuendelea kutoa huduma na kuboresha yale mapungufu au makosa ambayo walikuwa tunayo hapo awali.
Niseme kwamba wamechukua nafasi hii kushukuru mafunzo haya kwa sababu kwanza kila mtu atakuwa ameondoka na jinsi walivyofundishwa mafunzo haya mbalimbali, upande wa ardhi, upande wa sheria, upande wa utawala bora. Kila mtu atakuwa ameondoka na tathmini ya kuona kwamba nimefanya mafunzo gani na nimepokea nini na natakiwa nifanye nini. Naamini kabisa kwamba hakuna atakayekiuka kinyume na utaratibu na sheria jinsi walivyofundishwa.
Mfano, tumefundishwa mambo ya jinsi gani ya kwenda kufanya kazi, lakini jinsi ya viongozi wa vijiji na viongozi wa kata na wilaya, muunganiko jinsi gani wote kwa pamoja watafanya hizi kazi za upande wa serikali za mitaa.
Mafunzo haya dhumuni kubwa ni kuendana na spidi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambayo yeye kama Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa sana na ana spidi ambayo sisi viongozi wa huku chini wa ngazi ya kata, tarafa, vijiji lazima pia tuweze kuendana na spidi ya Mheshimiwa Rais. Na baada ya kuliona hilo, nikaona kwamba kwenye uchaguzi uliofanyika mwezi uliopita Novemba, tulichagua viongozi wa serikali za mitaa ambao wengi wao katika vijiji, vitongoji hawana ule uelewa mkubwa wa masuala ya kiuongozi. Tukasema hapana, katika tarafa ya Mombo basi tuandae semina elekezi kwa hawa viongozi, kuwapa mafunzo ya kiuongozi ili kupitia mafunzo hayo tuweze kupata viongozi ambao watakuwa na uwezo na ujasiri na ubunifu, lakini pia wataweza kuendana na spidi hii ya serikali ya awamu ya tano.
Kwa mabalozi hata katika maeneo mengine kuweza kuelimisha wengine waweze kuiga, tuweze kufanya mambo mazuri kama haya. Mimi ninaamini kwamba mbegu ukiipanda inaenda kuzaa. Mbegu ambayo imepandwa katika semina hii ya mafunzo ya utawala bora, naamini itaenda kuota na kumea na kusaidia taifa hili linaloongozwa na jemadari wetu Dr. John Pombe Magufuli katika kipindi hiki na kipindi kingine cha miaka 5 ijayo.
Mwambela TV Online. Usisahau kusubscribe, like,